Okello, Okello, tutakupata wapi kama wewe?
Okello, wewe Okello, Okello, tutakupata wewe.
Ai, Okello, Okello, tutakupata wapi kama wewe?
Hatari hiyo.
Bana, mchezo wetu dhidi ya Namungo Football Club umetamatika hapa, chuma tatu zimeingia. Ukihisi chuma tatu ama chuma tatu ni ndogo, jaribu zigeuze ziwe chapati. Ukimaliza chapati tatu na supu, utakuwa una feel kile ambacho Young Africans tuna feel sasa hivi, ni kushiba, kusikia raha peke yake. Meneja wa habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe, mzee wa code.
Vitu vimekaa. Unajua nguo umevaa hii kodi? Hii kodi ni mwaka 1977. Ni old fashion imerudisha.
Okay.
Sasa nimeboresha kidogo. Huwezi hivi vitu. Hatari bwana.
Watu.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu leo tumeiua hii mechi kibingwa.
Ndio.
Tumeshinda hii mechi leo magoli makali. Hakuna penalti ya mchongo, hakuna watu kugombea kupiga penalti, yamepigwa magoli ambayo muda sio mrefu Watanzania wataanza kuyashuhudia hayo magoli Marekani. World Cup hiyo.
Okay. United States.
Kwa zako Azam TV unaangalia Azam TV mechi zinakuwa live zote. Unaangalia Azam TV magoli ambayo anafunga Star Boy Allan Okello, utakuwa unayaona Marekani Lionel Messi, unayaona huko Bruno Fernandes, unayaona huko si Ronaldo, unayaona huko sijui Neymar.
Allan Okello. Okay.
Yaani magoli makali makali tu ndio anayafunga Allan Starboy Okello.
Magoli makubwa. Wakati tunajiandaa na aya GSM Beverage, raha hiyo.
Nimshushie na maji ni Okello.
Wakati tunajiandaa na mechi hii, Ali, ulisema tunakwenda kwenye mechi ngumu, na ujumbe wako kwa wananchi ulikuwa kwamba tunakwenda kwenye mechi ambayo hatuchezi tu mechi ya kawaida, bali ina udabi ndani yake.
Yeah.
Tumeshinda mechi hii ambayo ina udabi ndani yake. Lipi unalo la kuzungumza kwenye pointi tatu muhimu za leo?
Bana, mazingira ya mechi kuanzia wachezaji, ushindani, waamuzi, mazingira ya mechi. Naamini wanayanga watakuwa wanakubaliana mimi kutoka leo. Mechi zilizobakia hizi tano zote ni dabi.
Okay. Kumbe dabi sasa hivi zimekuwa zote.
Zote dabi. Zote dabi kwa sababu mazingira, mtu mwenye akili anielewe, mazingira kuanzia wachezaji, waamuzi, kila kitu, mazingira zote ni dabi.
Okay. Zote ni dabi.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa tushikamane zaidi. Yaani waombe wanayanga kwenye matawi. Tuna break hapa ya wiki mbili. Mimi nitakuwa napita kwenye matawi kote kwenda kuwakumbusha. Kama tunataka paredi mwaka huu, tuongeze nguvu kwenye hizi mechi.
Okay.
Kila tawi liongeze. Kama unataka paredi. Kama hutaki paredi, tuendelee kuwa wavivu, tuendelee kulaumiana, tusiweke jitihada. Yaani kama ambavyo tunajiandaa mechi na Al Ahly, tujiandae na Fountain Gate, tujiandae na Mashujaa, tujiandae na Azam, tujiandae JKT, tujiandae na TRA. Yaani kila mechi tuweke jitihada kubwa kwa sababu mazingira ni magumu.
Okay.
Lazima tuweke jitihada wanayanga. Mimi nitapita kwenye matawi kutoka kesho inshallah, tuanze kuhimizana, tuanze kuambiana jitihada, jitihada, jitihada za kusupport team. Leo namba zimeongezeka mashabiki, lakini bado tunataka siku moja pigwe mechi hapa ya ubingwa, nje kuna watu, ndani kuna watu.
Alhamdulillah. Ndani kuna watu.
Yanga wanataka matokeo.
Ali, tumeshuhudia commitment kubwa sana ya wachezaji, the likes of Mudathir Yahya, kuna wakati anashuka kwenye dimba yupo chini mwenyewe, sio namba ambayo tumezoea kumuona akicheza.
Yes, yes. Yes.
Yao leo amecheza namba ambayo hatujawahi kuzoea kumuona akicheza.
Yes, yes, yes.
Nini kimeongezeka kwa wachezaji wetu?
Focus. Kitu kinachoitwa trophy. Focus kinachoitwa trophy, kombe.
Trophy.
Mchezaji wana goli aliyofunga, acha magoli ya Okello haya. Goli aliyofunga Duke Abuya.
Duke Abuya.
Sehemu alipoweka mguu pale, kama sio mchezaji anayeipenda Yanga, mchezaji anajitoa kwa ajili ya Yanga, pale hatii mguu pale.
Weke. Weke mguu.
Pale hatii mguu pale.
Sahihi.
Pale kuna mimi nawajua, siwezi kuwataja watii mguu pale.
Tie mguu bwana.
Lakini Duke Abuya ameonyesha kwamba na mimi naipenda Yanga. Mimi nataka timu ifanikiwe. Kati ya mguu Karisi kaumizwa, lakini amescore goli la kwanza.
Na amemaliza mechi.
Angalia Mudathir Zanzibar Greatest. Unajua kuna lugha moja ya mpira wanasemaga, ukiwa unatazama mpira, sio KMC au kwenye TV unaangalia mpira, huwezi kumuona Mudathir. Ila ukiwa unamwangalia Mudathir utauona mpira.
Utaona mpira. Hebu weka hii clear watu waione.
Leo ukija tu hapa yani ukiwa umekuja uwanjani au upo kwenye TV alafu unatazama mpira, unaangalia Yanga wakiwa wanacheza, huwezi kumuona Mudathir.
Ukiwa umekuja uwanjani.
Ila ukija uwanjani ukawa na focus na Mudathir, utauona mpira wote.
Okay. Utaona mpira. Okay.
Utaona movement zake, utaona
Okay.
anapopokonya mipira hapa, utamuona anavyo block, akili yake kwenye kuachia mpira, movement zake eneo. Leo kacheza namba 10, kacheza namba 8, kacheza namba 6, alikuwa anazunguka katikati ya uwanja anaenda pembeni.
Ukimtazama muda utauona na utaiona Yanga yote ikiwa inacheza.
Utaiona Africans.
What a performance Mudathir haya. Mwangalie Maxim pia leo katokea pembeni. What a performance. Angalia jeshi. Jeshi leo inacheza na mguu mmoja wa kushoto.
Wa kushoto tu.
Hajatumia hata kidogo wa kulia leo. Amecheza wa kushoto leo.
Na wale alikuwa anamwaga maji hivyo hivyo.
Hivyo hivyo kushoto kamwaga maji. Kaumia Shadrack Boka, ameumia Mohamed Hussein, lakini leo yao akamwambia kocha usi stress.
Mohamed Hussein.
Huu usipandiki kitandani, huu unachezea pia.
Unachezea nao.
Kapewa namba, kaenda akitwanga. Kaanza Israel leo, kaingia Kibwana Shomari baada ya muda mrefu.
Top, top.
Top performance. Kaenda kujitoa.
Edmund John.
Edmund John.
Fantastic.
Fantastic baba. Kaingia muda wote. Na nimeongea naye mwishoni hapa. Nimemwambia baba, tuna wiki mbili hapa. Nenda kajiue kwenye mazoezi. Hizi mechi tano zimebakia, tano za ligi zimebakia, hizi mechi za kwako.
Anatubeba.
Njoo tubebe baba. Nenda hizi wiki mbili kajiue, fanya sana mazoezi. Mechi imebakia tano, njoo tubebe. Energy yako ni muhimu kwenye timu. Unaona ana energy leo. Anashambulia, anakuja anakaba. Anashambulia, anakuja anakaba. Ndio kitu ambacho tunakihitaji kwenye hizi mechi tano zilizobakia.
Defense Young Africans. Superb pia Ali Baka na Mwamnyeto.
Superb, Superb, na hata Djigui Diarra leo tumeconcede goli. Mwishoni ameniambia team leo imecheza vizuri. Though tumeconcede goli, it's a mistake kwenye football zinatokea na hastakiwi kuwa kama tumefungwa Diarra, timu imecheza vizuri. Tumeweza kurecover kutoka 1-1 tukapata goli nyingine mbili. What a performance. Second half tumerudi ndugu yangu, ile kipindi cha pili pia ulivyoanza. Ushasikia Mbosso alivyoimba wale atafuga mbwa wenye meno makali.
Meno makali.
Ndio Yanga tulivyokuwa tunamfanyia.
Tulifuga mbwa hapa.
Yaani yule mbwa wa Ozalima yule. Yule mbwa wa Ozalima mwenye meno makali yule. Yanga tulimfungulia hapa kumtafuta Namungo. Tukamsachi kweli kweli hapa.
Tukamsachi Namungo
Akatugia wenye mpira, Dube akatia ndani, kipa kaitia, Okello kapita nayo. Yule mbwa wa Ozalima tunaye sisi Yanga, mkia tumfungulia meno makali namna hii.
Tumalizie hapa Ali, zilikuwa zimebaki dabi sita, tumemaliza dabi moja.
Bakia tano.
Dabi moja imekaa mfukoni, zimebakia dabi nyingine tano.
Tano.
Message sasa kwa wananchi, tuendelee kupambana na hizi dabi.
Tuendelee kupambana, tuendelee kujitoa, inawezekana. Na jana niliwaambia kwenye magroup, sasa hivi kila mtu ashinde mechi zake. Kila mtu ashinde mechi zake. Sisi tusifocus mechi nyingine. Wafanye wasifocus nao. Sio mwanambia mwenyekiti ongea, sio penalty hiyo. Mimi siongei, mimi na focus na mechi zangu. Yaani atakayelia kilio kitasikika tu mwishoni.
Tutasikia milio.
Tutasikia milio. Kila mtu abinye anapobinya, atasikia milio mwishoni. Kwa wana Yanga tuendelee kufocus na mechi zetu, tujiandae bado tano za kibingwa. Inshallah tutapata matokeo mazuri.
Okello yeye anacheza tu, hataki kiatu.
Twende, twende, twende.
Okello, Okello, tutakupata wapi kama wewe?
Maliza baba.
Hivyo ndivyo namna ambavyo tunatamatisha. Mimi ni Alwatan Abdulaziz, mwenzangu ni William Hazel Shemoka. Endelea kufuatilia YouTube ya Yanga TV, familia inazidi kukua, raha zinazidi kuongezeka. Mwananchi, kama ambavyo amesema meneja habari na mawasiliano kwamba tunapaswa kupambania dabi hizi nyingine zilizobaki, kwa sababu dabi hii tayari tumeshaitia mfukoni, alama tatu tayari zimeshakaa mfukoni. Popote pale ulipo mwananchi, binya, na hauwezi kubinya kama hauji uwanjani. Njoo tubinyie hapo hapo uwanjani, milio tutaisikia huko kwa majirani zetu. Alwatan Abdulaziz, that's my name, mwenzangu ni William Hazel.